Unauzalilisha ukoo wa kichifu, unanizalilisha mimi mwenyewe na unamzalilisha na baba yako. Na kwa nini usitulie ili uweze kupata mwanaume kwenye sherehe za mavuno na ukatunza ile heshima na hadhi ambayo sisi tunao kwenye ukoo wa kichifu?
Unataka kujua anachonipa Maginga? Hakikisha ukitaka kujua basi uwe unaweza kuifanya hiyo kazi. Je, utani?
Maneno aliyomwambia yanaumiza sana, ndio sababu kubwa ya kuweza kumchapa kofi. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Na imani kubwa una mengi sana kuweza kujifunza kupitia tamthilia hii, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii ni moja kati ya movie nzuri sana kwa upande wangu binafsi. Sijajua kwa upande wako, dondosha maoni yako hapo chini, halafu pia tuandikie maswali yako hapo chini ambayo wewe una maswali. Kama una maswali leo, dondosha maswali yako hapo chini, halafu kisha nitakufahamisha vitu vingi sana. Hapo tumeweza kumuona Nzengeli ameweza kuchapa kofi na amechapa kofi na huyo mwamba ambaye ni kaka. Sasa hapo ni kwamba mwamba ndoto zake kubwa ni kuweza kuwa chifu, ni mipango yake, lakini pia mipango hii inaratibiwa na watu wengi sana kuweza kuhakikisha siku moja anakuja kuwa chifu. Na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo huenda ukawa hauvifahamu, unahitaji ufafanuzi. Basi hapa ndipo sehemu pekee ambapo nitakufahamisha. Kitu cha msingi cha tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nikufahamishe tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli. Hii ni Bongo Movie Network. Movie kamili inapatikana kupitia channel ya Pasali Movie, lakini hapa sisi Bongo Movie Network kazi yetu ni kuweza kukupatia uchambuzi kwa kina. Lugha yetu ni moja tu ambao tunasema deep movie review. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona movie hii ilikuwa na scenes nyingi sana. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, ilikuwa ni ndoto ya Ngalewa akiona kwamba akileta mzaha basi kuna lolote linaweza likatokea, hasa katika upande wa kuweza kunyongwa, kwamba kama akileta mzaha basi aidha kwa namna moja au nyingine Kitana anaweza kanyongwa. Lakini sasa hii issue inakuja mara tu baada ya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ameweza kuona hapana, hawezi akanyongwa kirahisi. Yani hapo hawezi akanyongwa kirahisi. Ndio maana ameweza kumuita Nyanza na kujiuliza maswali kuhusu Nyanza kwamba ana mpango gani. Nyanza hana shida, ndio maana anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati wake, kwa kuweza kuhakikisha ana, kama tulivyoona ameweza kuhakikisha kufanikisha kuweza kutoa sumu, kitu ambacho kimempa wasiwasi sana Falme wa Zamba. Huu ni Faru wa Zamba ambaye ameweka zake sumu mle ndani. Kwa hivyo hapo anazidi kuchanganyikiwa kwamba inakuwaje kuwaje. Kwa hivyo hapo anaingiwa wasiwasi kwamba huenda huyu mwamba aliweza kubadilisha, au katika upande wa namna ambavyo wakati ilivyokuwa ikiandaliwa ile sumu basi lolote lingeweza kutokea. Hajui kama Nyanza alikuja kumsaidia au kuweza kutoa msaada, hafahamu kabisa. Hiyo ni hatari zaidi na ni noma kinoma noma. Sasa kama nilivyoona au kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa katika issue nyingine ambao tumeweza kuiona ni kwamba rasmi babake na Kitana ameamua kuanza kufunga safari. Na sasa anaelekea wapi? Anaelekea kule ambapo alielekezwa na Ngalewa, ambapo huko ni katika upande wa kule kwa Nyanza. Sasa je, atafanikiwa swala hili? Kwa sababu Nyanza ndio ambaye, au mipango ya Nyanza ni ipi ambayo ameipanga? Kwa sababu kwa nini anataka babake aje? Kwa hivyo hapa anataka kuweza kutumia mfumo ambao utakuwa ni wa kueleweka. Hataki kutumia msaada ambao aidha wakiangalia basi watajua aidha kuna mashetani au kuna mambo ya kiuchawi ambayo yametumika. Kwa hivyo anataka kuweza kutumia msaada ambao utakuwa ni rahisi sana, ambao utakuwa vizuri. Kwa hivyo wale mashabiki ambao wanahisi Kitana yupo hatarini, hapana, Kitana yuko sawa kabisa na atakwenda kuokolewa suni muda si mrefu. Lakini kabla hajaokolewa lazima maji yajitenge na mafuta. Wakina Faru, wakina nani, lazima ukweli waanze kujulikana na waanze kuingia matatani, hasa kwa kuweza kwa sasa hivi kuweza kuwaona kama ni watu ambao kwa sasa hawapo, yani wamebadilika sana au wanafanya vitu ambavyo kiukweli haviko sawa. Hilo ndio lengo au namna ambavyo kwa jinsi kwa sasa hivi mambo yanavyokwenda. Sasa ukijaribu kutazama hapo ni kwamba safari yake itazaa matunda kama ilivyo. Sasa Faru wa Zamba na Faru, lakini sasa tunapata kumuona Maginga, huu ni Maginga akiwa amekutana na Manyakenda, wanapiga story pale na nini, mwisho siku wanafikia katika msafara wa kushauriana kwamba waache pombe, lakini mwisho siku mwenzake anasema na yeye aweze kuacha umbea.
Hapo ndipo ambapo mambo yanazidi kuwa moto kabisa na kuwa tofauti zaidi, kitu ambacho kinakuwa ni hatari noma noma, hali ambayo inapelekea wote waweze kuona kwamba kila mtu anatamani aweze kuacha kitu chake. Sasa issue nyingine ni kwamba kuna kitu hapa cha kunoti. Yule dada ambaye amepigwa kofi ambaye ni Zengeli ni mtoto wa chifu. Sasa ndiye ambaye anatarajiwa kwamba kipindi cha mavuno ataweza kuchagua mwanaume mzuri. Sasa issue ni kwamba Maginga watu wengi hawampendi pale kijijini kwa sababu analewa pombe. Sasa kuna kitu kimoja ambacho hawajui au siri ya Maginga kuweza kulewa. Siri ya Maginga kulewa pombe ni kwa sababu hapo awali babake mzazi aliweza kufariki kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akipambania ardhi ya Mantale hii, mwisho wa siku akaweza kufariki. Kwa hivyo kitu hicho kilimfanya aweze kupata hasira sana na kuweza kuona kwamba hapa hakuna lolote na hawezi akalipiza kisasi. Inamaanisha kwamba babake pia aliweza kudhulumiwa uhai wake kama mzimu wa kopako, yani alifanyiwa kitu ambacho sio cha haki. Kwa hivyo ndio maana hataki kabisa, na kitu ambacho hapendi ni kuingia kabisa kwenye ule ukoo wa chifu, kwa sababu ule ukoo wa chifu ndio uliosababisha yote hayo. Sasa je, atafanikiwa au itakuwaje kuwaje? Lakini kumbuka katika upande wa pili pia mtoto wa yule bibi mchawi naye pia anapambana, ambaye ni Kabula, naye anapambana kuweza kuhakikisha anampata Maginga. Ama hakika hii ni balaa balaa. Je, watafanikiwa? Lakini pia mfalme ana chifu anataka mtoto wake aweze kuhakikisha anapambana. Lakini tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa Mwamba ambaye anasema anataka kuwa yeye ni chifu mtarajiwa, hataki kabisa huyu ambaye ni mdogo wake wa kike huyo aendelee kumfuatilia Maginga kwa sababu ni Maginga ni mtu wa hovyo labda la nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Sasa kuna kitu kimoja hapa, kuna huyu mwanamke ambaye tuliweza, kuna yule mwanamke ambaye tuliweza kumuona akielekea wakati mume wake akiwa na katakuni alikuwa akielekea. Sasa mume wake alipataga fununu kwamba huyu mke wake ni mtu wa wanaume sana hapa kijijini. Mara ya kwanza kabisa tuliweza kuona akiwa amesimama na mambo mwenyewe Faru wa Zamba, walikuwa msituni, lakini mwisho wa siku leo tumemuona akienda kwa kijana mwingine kabisa na wakiingia ndani wa kuweza kufanya mapenzi. Sasa Mwamba kamuona, je, atachukua action gani? Tumeweza kuona hajawaza kabisa kuhusiana na kile kilichotokea, bali ametulia na kusikilizia, japokuwa hatujui sasa ni kipi kitakachojiri. Sasa tukimalizia katika upande huu wa kuweza kumuona huyu Mwamba akapiga kofi hapo, manake tutaendelea, lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kusihi, hakikisha uonyeshe upendo wako, bonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Maneno aliyomwambia yanaumiza sana, ndio sababu kubwa ya kuweza kumchapa kofi. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Na imani kubwa una mengi sana kuweza kujifunza kupitia tamthilia hii, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii ni moja kati ya movie nzuri sana kwa upande wangu binafsi. Sijajua kwa upande wako, dondosha maoni yako hapo chini, halafu pia tuandikie maswali yako hapo chini ambayo wewe una maswali. Kama una maswali leo, dondosha maswali yako hapo chini, alafu kisha nitakufahamisha vitu vingi sana. Hapo tumeweza kumuona Zengeli ameweza kuchapa kofi na amechapa kofi na huyo mwamba ambaye ni kaka. Sasa hapo ni kwamba mwamba ndoto zake kubwa ni kuweza kuwa chifu, ni mipango yake, lakini pia mipango hii inaratibiwa na watu wengi sana kuweza kuhakikisha siku moja anakuja kuwa chifu. Na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo huenda ukawa hauvifahamu, unahitaji ufafanuzi. Basi hapa ndipo sehemu pekee ambapo nitakufahamisha. Kitu cha msingi cha tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nikufahamishe tu kwamba hii ni sehemu pekee ambayo huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Hii ni Bongo Movie Network. Movie kamili inapatikana kupitia channel ya Pasali Movie, lakini hapa sisi Bongo Movie Network kazi yetu ni kuweza kukupatia uchambuzi kwa kina. Lugha yetu ni moja tu ambao tunasema deep movie review. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona movie hii ilikuwa na scenes nyingi sana. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, ilikuwa ni ndoto ya Ngalewa akiona kwamba akileta mzaha basi kuna lolote linaweza likatokea, hasa katika upande wa kuweza kunyongwa, kwamba kama akileta mzaha basi aidha kwa namna moja au nyingine Kitana anaweza kanyongwa. Lakini sasa hii issue inakuja mara tu baada ya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ameweza kuona hapana, hawezi akanyongwa kirahisi. Yani hapo hawezi akanyongwa kirahisi. Ndio maana ameweza kumuita Nyanza na kujiuliza maswali kuhusu Nyanza kwamba ana mpango gani. Nyanza hana shida, ndio maana anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati wake, kwa kuweza kuhakikisha ana, kama tulivyoona ameweza kuhakikisha kufanikisha kuweza kutoa sumu, kitu ambacho kimempa wasiwasi sana Falme wa Zamba. Huu ni Faru wa Zamba ambaye ameweka zake sumu mle ndani. Kwa hivyo hapo anazidi kuchanganyikiwa kwamba inakuwaje kuwaje. Kwa hivyo hapo anaingiwa wasiwasi kwamba huenda huyu mwamba aliweza kubadilisha, au katika upande wa namna ambavyo wakati ilivyokuwa ikiandaliwa ile sumu, basi lolote lingeweza kutokea. Hajui kama Nyanza alikuja kumsaidia au kuweza kutoa msaada, hafahamu kabisa. Hiyo ni hatari zaidi na ni noma kinoma noma. Sasa kama nilivyoona au kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa katika issue nyingine ambao tumeweza kuiona ni kwamba rasmi babake na Kitana ameamua kuanza kufunga safari. Na sasa anaelekea wapi? Anaelekea kule ambapo alielekezwa na Ngalewa, ambapo huko ni katika upande wa kule kwa Nyanza. Sasa je, atafanikiwa swala hili? Kwa sababu Nyanza ndio ambaye, au mipango ya Nyanza ni ipi ambayo ameipanga? Kwa sababu kwa nini anataka babake aje? Kwa hivyo hapa anataka kuweza kutumia mfumo ambao utakuwa ni wa kueleweka. Hataki kutumia msaada ambao aidha wakiangalia basi watajua aidha kuna mashetani au kuna mambo ya kiuchawi ambayo yametumika. Kwa hivyo anataka kuweza kutumia msaada ambao utakuwa ni rahisi sana, ambao utakuwa vizuri. Kwa hivyo wale mashabiki ambao wanahisi Kitana yupo hatarini, hapana, Kitana yuko sawa kabisa na atakwenda kuokolewa suni muda si mrefu. Lakini kabla hajaokolewa lazima maji yajitenge na mafuta. Wakina Faru, wakina nani, lazima ukweli waanze kujulikana na waanze kuingia matatani, hasa kwa kuweza kwa sasa hivi kuweza kuwaona kama ni watu ambao kwa sasa hawapo, yani wamebadilika sana au wanafanya vitu ambavyo kiukweli haviko sawa. Hilo ndio lengo au namna ambavyo kwa jinsi kwa sasa hivi mambo yanavyokwenda. Sasa ukijaribu kutazama hapo ni kwamba safari yake itazaa matunda kama ilivyo. Sasa Faru wa Zamba na Faru, lakini sasa tunapata kumuona Maginga, huu ni Maginga akiwa amekutana na Manyakenda, wanapiga story pale na nini. Mwisho wa siku wanafikia katika msafara wa kushauriana kwamba waache pombe, lakini mwisho wa siku mwenzake anasema na yeye aweze kuacha umbea. Hapo ndipo ambapo mambo yanazidi kuwa moto kabisa na kuwa tofauti zaidi, kitu ambacho kinakuwa ni hatari noma noma, hali ambayo inapelekea wote waweze kuona kwamba kila mtu anatamani aweze kuacha kitu chake. Sasa issue nyingine ni kwamba kuna kitu hapa cha kunoti. Yule dada ambaye amepigwa kofi ambaye ni Zengeli, ni mtoto wa chifu. Sasa ndiye ambaye anatarajiwa kwamba kipindi cha mavuno ataweza kuchagua mwanaume mzuri.
Sasa issue ni kwamba Maginga watu wengi hawampendi pale kijijini kwa sababu analewa pombe. Sasa kuna kitu kimoja ambacho hawajui au siri ya Maginga kuweza kulewa. Siri ya Maginga kulewa pombe ni kwa sababu hapo awali babake mzazi aliweza kufariki kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akipambania ardhi ya Mantale hii, mwisho wa siku akaweza kufariki. Kwa hivyo kitu hicho kilimfanya aweze kupata hasira sana na kuweza kuona kwamba hapa hakuna lolote na hawezi akalipiza kisasi. Inamaanisha kwamba babake pia aliweza kudhulumiwa uhai wake kama mzimu wa kopako, yani alifanyiwa kitu ambacho sio cha haki. Kwa hivyo ndio maana hataki kabisa, na kitu ambacho hapendi ni kuingia kabisa kwenye ule ukoo wa chifu, kwa sababu ule ukoo wa chifu ndio uliosababisha yote hayo. Sasa je, atafanikiwa au itakuwaje kuwaje? Lakini kumbuka katika upande wa pili pia mtoto wa yule bibi mchawi naye pia anapambana, ambaye ni Kabula, naye anapambana kuweza kuhakikisha anampata Maginga. Ama hakika hii ni balaa balaa. Je, watafanikiwa? Lakini pia mfalme ana chifu anataka mtoto wake aweze kuhakikisha anapambana. Lakini tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa mwamba ambaye anasema anataka kuwa yeye ni chifu mtarajiwa, hataki kabisa huyu ambaye ni mdogo wake wa kike huyo aendelee kumfuatilia Maginga, kwa sababu ni Maginga ni mtu wa hovyo labda la nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Sasa kuna kitu kimoja hapa, kuna huyu mwanamke ambaye tuliweza, kuna yule mwanamke ambaye tuliweza kumuona akielekea wakati mume wake akiwa na katakuni alikuwa akielekea. Sasa mume wake alipataga fununu kwamba huyu mke wake ni mtu wa wanaume sana hapa kijijini. Mara ya kwanza kabisa tuliweza kuona akiwa amesimama na mambo mwenyewe Faru wa Zamba, walikuwa msituni, lakini mwisho wa siku leo tumemuona akienda kwa kijana mwingine kabisa na wakiingia ndani wa kuweza kufanya mapenzi. Sasa mwamba kamuona, je, atachukua action gani? Tumeweza kuona hajawaza kabisa kuhusiana na kile kilichotokea, bali ametulia na kusikilizia, japokuwa hatujui sasa ni kipi kitakachojiri. Sasa tukimalizia katika upande huu wa kuweza kumuona huyu mwamba akapiga kofi hapo, manake tutaendelea, lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kusihi, hakikisha uonyeshe upendo wako, bonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Maneno aliyomwambia yanaumiza sana, ndio sababu kubwa ya kuweza kumchapa kofi. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Na imani kubwa una mengi sana kuweza kujifunza kupitia tamthilia hii, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii ni moja kati ya movie nzuri sana kwa upande wangu binafsi. Sijajua kwa upande wako, dondosha maoni yako hapo chini, halafu pia tuandikie maswali yako hapo chini ambayo wewe una maswali. Kama una maswali leo, dondosha maswali yako hapo chini, halafu kisha nitakufahamisha vitu vingi sana. Hapo tumeweza kumuona Nzengeli ameweza kuchapa kofi na amechapa kofi na huyo mwamba ambaye ni kaka. Sasa hapo ni kwamba mwamba ndoto zake kubwa ni kuweza kuwa chifu, ni mipango yake, lakini pia mipango hii inaratibiwa na watu wengi sana kuweza kuhakikisha siku moja anakuja kuwa chifu. Na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo huenda ukawa hauvifahamu, unahitaji ufafanuzi. Basi hapa ndipo sehemu pekee ambapo nitakufahamisha. Kitu cha msingi cha tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nikufahamishe tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli. Hii ni Bongo Movie Network. Movie kamili inapatikana kupitia channel ya Pasali Movie, lakini hapa sisi Bongo Movie Network kazi yetu ni kuweza kukupatia uchambuzi kwa kina. Lugha yetu ni moja tu ambao tunasema deep movie review. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona movie hii ilikuwa na scenes nyingi sana. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, ilikuwa ni ndoto ya Ngalewa akiona kwamba akileta mzaha basi kuna lolote linaweza likatokea, hasa katika upande wa kuweza kunyongwa, kwamba kama akileta mzaha basi aidha kwa namna moja au nyingine Kitana anaweza kanyongwa. Lakini sasa hii issue inakuja mara tu baada ya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ameweza kuona hapana, hawezi akanyongwa kirahisi. Yani hapo hawezi akanyongwa kirahisi. Ndio maana ameweza kumuita Nyanza na kujiuliza maswali kuhusu Nyanza kwamba ana mpango gani. Nyanza hana shida, ndio maana anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati wake, kwa kuweza kuhakikisha ana, kama tulivyoona ameweza kuhakikisha kufanikisha kuweza kutoa sumu, kitu ambacho kimempa wasiwasi sana Mfalme wa Zamba. Huu ni Faru wa Zamba ambaye ameweka zake sumu mle ndani. Kwa hivyo hapo anazidi kuchanganyikiwa kwamba inakuwaje kuwaje. Kwa hivyo hapo anaingiwa wasiwasi kwamba huenda huyu mwamba aliweza kubadilisha, au katika upande wa namna ambavyo wakati ilivyokuwa ikiandaliwa ile sumu, basi lolote lingeweza kutokea. Hajui kama Nyanza alikuja kumsaidia au kuweza kutoa msaada, hafahamu kabisa. Hiyo ni hatari zaidi na ni noma kinoma noma. Sasa kama nilivyoona au kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa katika issue nyingine ambao tumeweza kuiona ni kwamba rasmi babake na Kitana ameamua kuanza kufunga safari.